Wanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya, alilolifanya Yesu hilo jipya na kulifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Mimi ni mwanafunzi mwenzenu uwaye yote unayenisikiliza, nataka ujifunze, tujifunze. Kitabu cha Malaki ni mwisho wa Agano la Kwanza. Kusema mwisho sio kuendelea, ni mwisho wa kitabu cha Malaki, hakuna kuendelea. Kitabu cha Mathayo ni mwanzo wa Agano Jipya na kuendelea. Kama wewe mwanafunzi wa Yesu wa Agano Jipya linaloendelea, kama unayafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, umeidharau kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani. Kama huyafanyi yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kama huyafanyi yote, umeidharau kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani. Naomba unisikilize. Na kama umemdharau namna hiyo, na umemdharau Yesu namna hiyo kwa kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya yeye, umeidharau kazi yake aliyoifanya pale msalabani. Na kama umemdharau hivyo Yesu, na Mungu amekudharau wewe. Kumbuka kwamba katika vipindi vyangu hivyo vya nyuma nimeweza kufundisha kwamba fungu la kumi lina majina matatu, na nikasema zaka ina majina mawili. Nikasema jina la kwanza la fungu la kumi ni zaka, jina la pili la fungu la kumi ni fungu la kumi, jina la tatu la fungu la kumi ni sadaka. Na nikaja sasa kwa majina mawili mawili ya zabihu, nikasema jina la kwanza la zabihu ni dhabihu, jina la pili ni sadaka. Na nilisema hizo sadaka za aina mbili ulivyojifunza zilikuwa zinatolewa wakati wa Agano la Kwanza, wakati bado Yesu hajaja katika mwili ili kulifanya Agano Jipya. Umenielewa? Hizo sadaka kuanzia fungu la kumi hata dhabihu ilikuwa inafanyika wakati wa Agano la Kwanza, ambayo hilo Agano la Kwanza ni wakati Yesu bado kuja katika mwili kulifanya Agano Jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Naomba unielewe. Kulifanya Agano Jipya ni kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya vyote, kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki. Hapo ndo nakwambia kwamba huko ndo kuidharau kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani. Tena nasema kama huyafanyi yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeidharau kazi aliyoifanya Yesu katika msalaba. Yesu wakati amekwisha kuja katika mwili, siku moja wanafunzi wake walipokuwa wametoka mjini kununua chakula, wakamwambia Yesu wakasema, Rabi, ule. Yesu akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Wanafunzi wake wakasemezana, kuna mtu amemletea chakula. Yesu akawaambia, chakula changu nacho ni hiki, nisikilize sana, nacho ni hiki, niyatende. Kusema niyatende ni kusema niyafanye, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Ndo wakati Yesu yuko pale msalabani, wakati amekata, anakwenda kukata roho, alisema imekwisha. Alikuwa akiisema kazi aliyokuwa akiifanya pale msalabani. Alikuwa akiisema kazi ya kulifanya Agano Jipya na kulifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Nadhani umenielewa. Ndio sababu nimekwambia kwamba kama wewe unayafanya yaliyoandikwa katika kitabu cha Malaki, Umeidharau kazi aliyoisema Yesu, aliyoifanya Yesu. Ile ni kazi aliyoifanya pale msalabani, akasema imekwisha. Mungu akusaidie uelewe. Uelewa, nimekwambia wewe unayenisikiliza, kama unayafanya au unatoa fungu la 10 au unatoa malimbuko au unatoa shukurani, hayo yote ni ya agano la kwanza, ambalo hilo agano la kwanza kipindi hicho zilipokuwa zinatolewa sadaka hizo ni wakati Yesu bado kuja kulifanya agano jipya, hata kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Kwa hiyo kama wewe umeendelea, basi umeidharau kazi aliyoifanya Yesu pale msalabani. Na kama umeidharau kazi ya Yesu, umemdharau ni Yesu. Na kama umemdharau Yesu, na Mungu amekudharau wewe. Kwa kumdharau Yesu, na Mungu ameshakudharau wewe. Naomba unipate. Mimi hapa ni ndugu yako, ni ndugu yako uwaye yote umwabuduye Mungu aliyekuumba. Kuyafanya maneno ya Agano Jipya yote toka Mathayo hadi Ufunuo, unapaswa kuyafanya yote. Kama huyafanyi mengine, kama kipindi kile nilivyokuwa nimefundisha kwamba wewe uliyeliondoa ile Mathayo sura ya 20 mstari wa 27 hulifanyi, umeliondoa kitabu kimoja. Wewe kama unasema uongo, nimesema kitabu cha Agano Jipya wa Efeso sura ya 4 mstari wa 25, bado hujauvua uongo, hilo umeliondoa, vimekuwa vitabu viwili. Tena nilisema kama huwapi watu vitu, umeliondoa lililoandikwa katika Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38a, ambao Yesu anasema wapeni watu vitu. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa, vimekuwa vitabu vitatu. Niongezee na kingine, kama wewe wa Agano Jipya mmekusanyika mahali pamoja, sehemu ya kukutania kule kufanya ibada, kama unakwenda kutoa sadaka halafu unakumbuka moyoni mwako kwamba kuna neno na ndugu yangu, kama huiachi kwanza hiyo sadaka madhabahuni na kwenda kupatana na huyo ndugu yako, kisha urudi uje utoe. Kama unatoa tu hapo, umeliondoa. Hicho ni kitabu cha 4. Ili kupasa sasa kuyafanya yote toka Mathayo hadi Ufunuo. Sasa hapo umeyaondoa vitabu hivyo vinne, na hivyo kuviondoa hivyo vitabu kuto kuvifanya ndo kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru. Namna hiyo ukisema namjua, wewe ni mwongo. Kulinganisha na ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 ule mstari wa 4, ambapo Yohana mwandishi anasema yeye asemaye namjua wala azishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Ndio huko nyuma nilifundisha kwamba amri za Yesu ni maneno aliyoyasema Yesu, kuzishika ni kufanya. Sasa wewe ulioyaondoa hayo huyafanyi yote, ukisema ninamjua Yesu ni mwongo, wala Yesu hayumo ndani yako, kwani Yesu ndio uzima. Sasa kama huna uzima, si umebaki mfu? Wewe ni mfu kwa kuto kuyafanya yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya toka Mathayo hadi Ufunuo. Hapo hakuna chenga. Hebu jiangalie sasa we mwenyewe, kwa vile hivyo vitabu vinne huvifanyi ambavyo ulipaswa kuvifanya, misitari ya hivyo vitabu vinne kuyafanya yote toka sasa Mathayo hadi Ufunuo. Na hapo hapana, ukisema namjua Yesu, we ni mwongo. Yesu si ndo uzima? Hapo huna uzima, huna Yesu manake. Na ukisema namjua, we ni mwongo, humjui Yesu. Naomba unisikilize kwa utulivu.
Mimi ni ndugu yako. Mungu, hapo nilipokuwa nimekuwepo hapa nilisema hata wewe unayenichukia mimi, huko huko moyoni mwako umeharibu hekalu la Mungu na Mungu ameshakuharibu wewe. Nilisema haya yameandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, wa Korintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17. Tena nilisema unavisoma vitabu ninavyovitaja ili uhakikishe kwamba hapa nimeharibiwa au la, kwamba hapa ninamjua Yesu kama ninavyosema au la. Unavisoma na huko kunichukia moyoni mwako, kisa cha kunichukia Mungu anakijua. Kunichukia mimi kwa sababu nayasema haya unanichukia, lakini Mungu amekujua kwamba ni jambo gani. Amelijua kama alivyomjua Herode. Alijua mawazo ya Herode kuhusu mtoto Yesu. Huyu ndo anahusika sana wewe kwangu kunichukia kwako. Mungu anajua. Hata kama shetani anaweza kukutumia kiurahisi, hata kama anaweza kukutumia kulifanya lolote, kutaka kwa mimi nifanyiwe lolote lililo baya, Mungu anakujua. Mapenzi ya Mungu, kazi ya Mungu haizuiliwi. Hata kama ungelinichukia haizuiliwi kamwe. Hata kama ungetuma mishale, lakini Yesu ataizima mpaka hata leo. Usiku wa kuamkia leo, shetani ametuma mishale, Yesu kaizimisha. Yesu kaizimisha. Ninaendelea kuzisema habari hizi mpaka kuondoka kwangu, kufa kwangu. Sio kufa kwa kifo kitakachotokewa na upinzani wa kupinga huu wokovu unaohubiriwa, haiwezekani. Nitaondoka wakati wa Mungu ukishawadia. Na wokovu huu ninaofundisha ndo wokovu, na huu wokovu hauwezi kuzuiliwa na mwanadamu anayetumiwa na shetani. Nilitoa mfano nikasema, mto mkubwa unapoporomoka kushuka chini, kiganja cha mkono wa mwanadamu hakiwezi kuzuia huo mto. Na wewe unayejaribu ni kama unazuia haya yasiwe yanafundishwa, unajaribu tu kama vile kiganja hakiwezi kuzuia mto mkubwa. Ninashukuru ikiwa unanipata. Ninashukuru, ninashukuru. Ujijue hapo kwamba kwa kuwa wewe unatoa fungu la 10 na malimbuko na zaka, ujue kwamba hapo umeizarau kazi iliyofanyika pale msalabani. Na kwa kuwa umeizarau hiyo kazi ya Yesu, na Mungu amekudharau. Hapo ulipo umeshadharaulika. Umedharaulika kwa kuyafanya hayo yaliyokuwa yakifanyika katika kitabu cha yaliyokuwa yanafanyika kabla ya Yesu kuja kulifanya hilo agano la kwanza kuwa kuukuu, kuja kulifanya hilo jipya. Maana Yesu alivyokuwa amekuja katika mwili ndo amelifanya agano jipya ambalo ni kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, na kulifanya lile la kwanza ambacho ni kitabu cha Malaki. Naomba unielewe hapo. Ndio sawa na vipindi vyangu vya nyuma nimeweza kufundisha kwamba utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuyafanya yote. Nikasema huo ndio utumishi wa kumtumikia Mungu. Nikasema kama huyafanyi maneno ya Yesu yote, wewe sio mtumishi. Utumishi ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu, na kulifanya hilo la kwanza la uko Malaki, kulifanya kukuu. Na nilisema kuchanganya utumishi wa kumtumikia Mungu, kuchanganya na ya agano la kwanza lililo kuukuu, kuchanganya na ya Agano Jipya vinakataa katakata. Na ndipo niliposema kwamba utumishi wa kumtumikia Mungu uliokuwepo kabla ya Yesu na utumishi uliopo baada ya Yesu ni vitu viwili tofauti.
Ambavyo huwezi ukavichanganya, kama vile maji na mafuta. Ukitaka kuyachanganya hayakubali, kwamba mafuta yaitwe maji, kwamba maji yaitwe mafuta, hayakubali. Tena nikasema ng'ambo hii na ng'ambo ile, ukitaka kuichanganya kwamba iwe ng'ambo moja haikubali, kwa sababu hapa katikati pana mto ulioitenga ng'ambo hii na ng'ambo ile. Na hapo ndipo niliposema wewe wa Agano Jipya kuyafanya ya agano la kwanza, wakati Yesu ndiyo amelifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu na kulifanya Agano Jipya kuwa hilo ndo la kuendelea. Haiwezekani. Ndo unajikuta unapochanganya, ndo unajikuta sasa Mungu anakuongezea mapigo, unapigwa. Naomba unielewe hapa, ujue jinsi ulivyomdharau Mungu, ulivyomdharau Yesu, na ulivyomdharau Yesu kule kuto kuyafanya maneno yake yote. Umemdharau, umeidharau kazi aliyoifanya pale msalabani ya kulitenga agano la kwanza na Agano Jipya. Naomba unielewe hapo ili ujielewe kwamba je, mimi nilivyo viacha vitabu vinne ili nipasa kuyafanya yote nikoje? Nikoje? Umemdharau Yesu kwa kuto kuyafanya maneno yake yote. Umemdharau Yesu, umeidharau kazi aliyoifanya pale msalabani. Na kwa kuwa umemdharau Yesu, na Mungu amekudharau wewe. Jua hivi misitari hiyo minne ambayo nimekuambia huifanyi, umeidharau kazi ya Yesu pale msalabani. Maana wakati huo Yesu amekuja katika mwili kulifanya Agano Jipya na kulifanya lile la kwanza la kwa Malaki kuwa kuukuu. Unapoyafanya sasa, unapotoa mafungu ya kumi, unapotoa malimbuko, unapotoa zabihu, hapo we umemdharau vibaya Yesu, umemdharau Yesu, umemdharau Yesu, na Mungu ameshakudharau. Ujiangalie sana mtu. Wewe unapaswa kujifunza kwa Yesu. Wewe unapaswa kuongozwa na Yesu. Wewe unapaswa kuonywa makosa yako na Yesu. Wewe unapaswa kuadibishwa katika haki na Yesu. Wewe unapaswa kukamilishwa na Yesu hata upate kutenda kila tendo jema. Kutenda ni kufanya. Kila tendo jema ni kuyafanya yote, ndo ukamilifu. Kuyafanya yote ndo ukamilifu, ndo kupata kutenda kila tendo jema. Kutenda ni kufanya. Kila tendo jema ni kuyafanya yote maneno aliyoyafanya Yesu katika vitabu vya Agano Jipya. Kuyafanya yote ndo kutenda kila tendo jema. Hapo umenielewa na hata umejielewa jinsi ulivyo kwa kuondoa hivyo vitabu vinne na kwa kulipa fungu la kumi na malimbuko na kila kitu. Hapo ndo umeondoa, umeongeza hayo, umeongeza. Ndo Mungu amekuongezea mapigo, umepigwa kwa kuyafanya asiyoyasema Yesu wa Agano Jipya aliye lifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Mungu akusaidie ukae ukijijua ulivyoondoa hivyo vitabu vitatu ambapo vinne ambapo ilikupasa kuyafanya yote katika vitabu vyote. Jua kwamba hapo ndipo ulipoidharau kazi iliyofanyika pale msalabani. Hata Yesu akasema imekwisha alipoimaliza. Sasa we kazi nzito kiasi hicho ndo umeidharau. Ulipoidharau hiyo kazi ya pale msalabani aliyoifanya Yesu, umemdharau Yesu. Na kwa kuwa umemdharau Yesu kiasi hicho, na Mungu amekudharau wewe. Jijue, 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 jijue. Uko nyuma niliweza kusema kwamba kuyafanya maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya alilolifanya Yesu, kuyafanya yote ndo ukamilifu wa kupata kutenda. Kutenda ni kufanya. Sasa wewe kwa kuwa umeyaondoa hayo, na Mungu kakuondolea sehemu yako katika mti wa uzima.
Na nilisema mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu. Na katika ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya, ambaye Yohana aliona Yerusalemu mpya akishuka kutoka mbinguni kwa Mungu. Yerusalemu ni kanisa, na kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kristo ni kichwa cha kanisa. Kanisa ndo Yerusalemu mpya aliyeshuka kutoka mbinguni. Na kwa kuwa huyafanyi hayo, Mungu amekuondolea sehemu yako katika uzima, kwani Yesu ndo uzima. Amekuondolea sehemu yako hata katika ule mji mtakatifu, ndo kanisa. Wewe hapo sio mwili wa Kristo, kwani Kristo ndo kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Hapo hujaokolewa, ila umeondolewa. Hujaokolewa, umeondolewa. Kwa hiyo ukisema nimeokoka, we ni mwongo. Ukisema nimeokoka, we ni mwongo. Aliyekuokoa ni nani? Aliyekuokoa ni nani? Wakati huyafanyi maneno yake yote, na Mungu amekuondolea sehemu yako katika huo mti wa uzima ambao ni Yesu. Uzima ni Yesu. Kanisa ni mwili wa Kristo ambao humo Mungu amekuondolea sehemu yako. Sehemu yako na jina lako ni neno moja. Naomba unielewe, ukae ukijua, ukae ukijijua kwamba hapa sio mwili wa Kristo, kwamba hapa sijaokolewa, nimeondolewa. Kisa huyafanyi maneno aliyoyasema Yesu katika vitabu vya Agano Jipya. Wewe sio mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ni kanisa. Kwa hiyo nani amekuokoa? Nani? Wakati Kristo ndio mwokozi wa mwili. Mungu akusaidie ukae ukijua. Acha kuenenda hivyo hovyo hovyo. Aha, unalifanya hili, hili ulifanyi, unafanya la Agano la Kale, huku unafanya hili, unafanya la Agano Kuukuu alilolifanya Yesu pale msalabani, kulifanya kwamba ni kuukuu. Unayafanya hapo, hujijui. Hebu jijue sasa, ukilinganisha na vitabu hivyo vinne ambavyo umeviondoa, huvifanyi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru ikiwa umenipata. Naomba uendelee kuvisoma vitabu nilivyovisoma. Niweze kutaja namba ya simu yangu: 0753 96 91 99. Nirudie, 0753 96 91 99. Naomba uweze kuvisoma vitabu hivi. Kama kuna swali, nilijiweka wazi nikasema mimi ni mkulima. Hata kama unanipigia simu unataka tujifunze, hata kama niko shambani naweza kuachia mpini tukiendelea kujifunza, lakini usiende nje ya vitabu nilivyovisoma. Niende kumshukuru Mungu aliyetoa kibali na ruhusa tuwe wazima hata niweze kuwepo hapa. Baba Mtakatifu, Baba uliyeniumba, ikakupendeza nitokee duniani, nikatokea kama ulivyotaka. Nani apinge matakwa yako? Huna mpinzani. Wafalume wa dunia wana wapinzani, lakini wewe huna mpinzani. Umejitosheleza. Sante kwa sababu umenena. Sante kwa sababu umetumia kinywa changu. Sante kwa sababu ni rungu lako. Umenichagua kwa wakati wako. Mungu wa nyakati, ni Mungu wa vizazi vyote, Mwokozi, Mwokozi wa mataifa yote, uliyejuliwa na Wasamaria. Wasamaria uliposema nao walitambua, wakamwambia yule mwanamke kwamba tazama, sasa hatujaamini kwa sababu ya maneno yako tu, bali sisi wenyewe tumemsikia, tumejua hakika ya kwamba huyu ni Mwokozi wa ulimwengu. Ulimwengu ndimo limo taifa letu la Tanzania. Mungu, sikizisha sasa Watanzania wakusikie. Mtanzania, nitafute kwenye YouTube unione, useme nami, usikie kama ni Yesu ni Mwokozi wa taifa la Tanzania. Hebu nisikilize Kwenye YouTube ili upate kuokoka. Usiwe unautaja wokovu wa mdomoni. Umeokoka kabisa, unayafanya maneno aliyosema Yesu yote, hapo utakuwa umeokoka halisi. Nashukuru, nashukuru Mungu, nashukuru Mwokozi wa ulimwengu. Nani aupinge wokovu wako? Nani Mungu? Nani? Hayupo, hayupo wa kupinga wokovu wako, hayupo na hata kuwepo, aendelee kuto kuwepo, atokomee, aende mbali kupinga wokovu wako. Yesu hupingwi, hupingwi au hupingwi, hupingwi. Ninakushukuru kwa kuwa umesikia. Ni Mungu ambaye hujawa mbali nami usiweze kusikia niombapo au nishukurupo. Asante, asante, asante. Amen.